Kuwajibika kwa wananchi wake na kuwa rasilimali zote za nchi zitatunzwa na wananchi wote kwa manufaa ya wote. Taasisi ya TEITI inasimamiwa na kamati yenye wajumbe kutoka kwenye makundi matatu, ambayo kundi la kwanza ni asasi za kiraia, kundi la pili ni serikali, kundi la tatu ni kampuni za madini, mafuta na gesi asilia. Kamati ya TEITI inaongozwa na mwenyekiti anayeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi za kila siku za kamati zinafanywa na sekretarieti ya TEITI. Majukumu ya kamati ya TEITI ni kuhakikisha kuwa serikali inaweka mifumo ya uwazi katika usimamizi wa rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia na kujengea uwezo wa wananchi wake katika kutumia takwimu zinazotokana na shughuli za uendeshaji wa kampuni zinazoendesha shughuli za uziduaji. Lakini pia ni kuhamasisha ufahamu wao kuhusu manufaa ya shughuli za rasilimali madini, mafuta na gesi asilia hapa nchini. Taasisi hii ina jukumu la kuhakikisha kampuni zinazofanya shughuli za utafutaji na uchimbaji wa rasilimali madini, mafuta na gesi asilia zinaweka wazi taarifa zao na shughuli zao kulingana na sheria ya TEITA sura ya 447. TEITI inazindua ripoti yake ya 14 ya ulinganishi wa mapato na mapato yanayolipwa na kampuni za uziduaji na kupokelewa na taasisi za serikali leo tarehe 11 Septemba mwaka 2024. Ripoti hii imeweka wazi na kulinganisha malipo ya kodi yaliyofanywa na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia kwa kipindi cha Julai 1 mwaka 2021 hadi Juni 30 mwaka 2022 kwa serikali kuu na katika halmashauri ambazo zinapokea ushuru wa huduma, yaani service levy, kwa mujibu wa sheria ya Local Government Finance Act ya mwaka 1982 pamoja na mapato ya serikali kutoka kwenye kampuni hizo. Ripoti hii inaonyesha kuwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 877 milioni 852 laki tatu na sitini na saba elfu na sitini na tatu na senti 74 zilipokelewa serikalini kutoka kwenye kampuni 44 zilizolinganishwa. Kati ya kampuni hizo, kampuni 26 ni za madini, kampuni 7 ni za gesi asilia na mafuta, na kampuni 11 ni kampuni zinazotoa huduma katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Hata hivyo, kampuni zilizoonyesha kuwa zililipa kiasi cha shilingi trilioni 1 bilioni 878 milioni 256 laki saba sabini na nane mia moja thelathini na tatu na senti 47. Hizi fedha zililipwa serikalini na kupelekea kuwepo na tofauti kati ya malipo na mapato ya shilingi milioni 402 laki nne kumi na moja elfu na sitini na tisa na senti 73. Tofauti hii ni asilimia 0.021 ya mapato yote yaliyoripotiwa na serikali. Tofauti hii ya shilingi milioni 400 kama ilivyoripotiwa inafanyiwa uchambuzi wa kina ili kujua visababishi vilivyosababisha tofauti hii, ili kamati iweze kuzipa makampuni na serikali ushauri wa nini kifanyike ili tofauti hizi zisiendelee kujitokeza kwenye linganishi zinazofuata. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia, sheria namba 23 ya mwaka 2015 kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza kimetamka bayana kwamba endapo ripoti ya ulinganishi wa malipo na mapato yanayotokana na tasnia ya uziduaji itaonesha utofauti kati ya malipo na mapato inayozidi 1% ya mapato yote, yaliyoripotiwa, basi tofauti hiyo inapaswa kuwasilishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ndani ya siku 14 kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini kwa sababu hii haijafika 1%, naomba nirejee tena maelekezo ambayo kamati ya Bunge ilituelekeza na mwenyekiti huko hapa. Naomba kamati yako iweze kufanya uchunguzi na kubaini ni nini kilichopelekea tofauti ya shilingi milioni 400. Ni fedha nyingi, lazima tuitolee taarifa hata kama haijafika 1% kwa mujibu wa sheria. Hili lazima mlisimamie, muhakikishe Watanzania wanafahamu.